Aya, unawaambia nini mafans wote?
Subscribe to FERO7TV. Subscribe to FERO7TV.
Is subscribe. Yes, just click that red button and join the FERO7TV family.
Komong'unenyun among'u ale imiten well. Kureno notet ko Fero the entertainment analyst. Ak.
Namba.
Tunakusikia sasa hapo mahali umekaa iko network mzuri sana.
Oh,
Ya ngalala.
sawa. Sasa nilikuwa nasema aje?
Ya ongea tu venye iliendelea. Mimi sitaki niseme ehe ehe. Ongea tu.
Okay, unajua nilikuwa najaribu ndio mnisikie. Utakuwa unaniambia kama nikikatika katika.
Okay, tunakupata poa sasa.
Oh, okay, so nilikuwa nasema hiyo.
Tosi muching'alal kutit because kuna watu hawaelewi Kiswahili kama kina MC Haruna na Rona Matthew.
Oh, sasa ikere hiyo siku
Eh.
after nini, after karibu kubek sherehe kong'eten Makila kole konwaribon simet. Aya, ko konele konwarib simet komakiba achek alane because kimi friends chechuk chekesomani tugul, nikasema ngitebi kebis tugul tukaekae na wao. So hiyo time kokawe arok ait kokimito one of the friends chechuket kole imuta yoto kibunu kerong ne wasanii.
Ama tu utumie Kiswahili juu ni kama naona kikali yako ni kama ile ya Pokot boy, unaweza ongea tabia mbaya. Hebu ongea Kiswahili kidogo.
Okay, niko nasema aje?
Aha.
Okay, sema hivyo. So hiyo time tukarudi kuja kuangalia hao wasanii. Sasa kurudi akaniambia hata ni vizuri makuja juu sikuwa na simu ya kupigia, imefika time ya kufanya nini, kwenda. Sasa tukakuja kwenda hivi. Sasa nile watu tu walikuwa wanamsalimia salimia sijui nini nini. Tukafika kurudi kufika huko mbele hiyo ile side ingine, akasema akaambiana nawa ni vizuri warudi wanunue pombe ingine wakunywe. Sasa kurudi kununua hiyo pombe, tukasema turudi. Sasa kukuja hivyo wakisema wakuja wanunue hiyo pombe, wakanini tukaingia hivi. Mimi nikasema acha nirudi kwa marafiki zangu juu hawajaenda bado. Nikakuja nikatangulia kidogo kidogo, nasikia simu imeenda. Kusikia hivyo nikamuuliza simu ni ya nani imeenda, akasema ni yako.
Sasa simu yako ndio imeingia nyasi yako sasa.
Na zote alikuwa nazo kwa mfuko.
Okay.
Haya, hiyo time sasa si nikajaribu kumuulizia sasa kutoka nje hivyo, kulikuwa na mtu alikuwa anafukuzwa akisema sijui ameiba simu ya nani, sijui alitry kusnatch ya nani, so alikuwa anapigwa hapo, akaingilia hapo kupiga mtu.
Ah, kichute
So hata yeye mtu mwingine alikuwa anapigwa.
ngobir chito en kabande.
Na huyo mtu alikuwa randomly akipigwa, so akapiga huyu mtu, akapiga hata yeye na ajui aliiba simu ya nani. Alikuwa anasikia tu mwizi wa simu, but alikuwa anafukuzwa kutoka nje, si hapa ndani. Yeye alikuwa anatoroka kuja hapa, sijui alikuwa anajaribu kufuatilia nini sasa. So hiyo time sasa si kuona wenye alikuwa na wao, sijui aliingia wapi. Haya, sasa after hapo mimi nikaanza kusema nini sasa nitatumia nini hiyo complaint tu juu that's the only nini access kwangu. Akasema tuende polisi.
Ah, wacha nikuulize kwanza.
Nanda,
Ulikuwa unampea OCS nani anaitwa aje? Anaitwa ya sorry OCS touching your name. Ulikuwa unampea Makila simu kama nani?
unaona aje, aliniambia hii simu itapotea, like tulikuwa tu wote Kama friend. Juu hiyo time alikuwa ameniambia atanidrop hiyo barabara wakienda, si ndio?
Mm. Alikuwa amekuambia kuna gari.
Ah ah, like gari yenye alikuwa amepitia, sijui alikuwa ameorder Bolt ama nini, kitu kama hiyo.
Mm. Mm. So ulimpea tu simu kama ya rafiki yako tu, as in unamjua kwa online.
Kama tu friend.
Sasa Makila alikuwa na nani na nani,
Hiyo time yenye alikuwa amesimama alikuwa na kina Matias hapo.
lakini usiweza kuchukua simu yako, si ndio?
Hakuchukua. Huyo hata hakuchukua. Na alikuwa ameinsist itaibiwa, itaibiwa, leta nikuweke.
Sasa huyo nani na, Makila,
Eh,
alafu akaibiwa kutoka kwa mikono yake.
eh, kwa mfuko yake.
Aya, fenya aliibiwa, uliweza kufika aje kwako na una simu ama ulikuwa na cash, petty cash hapo?
Aha. Hicho ndio nilikuwa naelekea hapo sasa kukuelezea.
Mhm.
So after hiyo nini, si tukaenda kuripoti hiyo simu.
Mhm.
So the following day nikaambiwa juu simu hii takiwa juu nakuchukua ya hiyo simu, so kesho ulete email number ama Monday juu ndio iweze kufuatiliwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So on Sunday before nikamwambiana kwa huko polisi sawa, tulikuwa na yeye hata hapo. So kurudi nikamwambia nitafika aje shule, so akasema acha anipatie 500 ndio kesho.
Mhm.
Na before akaanza kusema hakuna nini, hakuna cash,
Alafu nikuulize, Makila
hana cash
alikuwa na lengo gani ama mmempea mara ngapi?
nini.
Makila kwani alikuwa na lengo gani? Alikuwa anakuwekea simu ndio akupeleke kwake ama alikuwa na lengo gani?
Hapana, haikuwa niende kwa mtu juu of which unajua mi nilikuja kivyangu hapo.
Mhm. Mhm.
Ndio mimi time nilikuwa bado nikiongea, akasema nini, akasema kuna message nilikuwa nimeandika hapo, ndio akasema ati nakuja hapo.
Okay.
Nikamwambia mimi hata niko already huko. So alikuwa anauliza vile watu wapo, sijui nini, kama wako wengi hivyo.
So ilikuwa lengo lake, alikuwa na lengo lake umpee mara ya kwanza.
Mimi sikuwa like
Ah, hiyo siku akikuwekea simu alikuwa na lengo ndio akupeleke baadaye ama?
mimi singekubali mtu mara ya kwanza, that's the thing.
Okay.
Alafu
So
those people I don't know them, mi siwajui.
it was your first time facing Makila.
Nilikuwa nishamuona but si ati
Ulikuwa umemuona mara ngapi?
guy. So ukiniuliza hiyo swali alafu yangu iende viral, alafu
Watu wanaulizia. Ah, ninauliza tu. Ulikuwa unakubali kumpea simu mara ya ngapi?
like nilimpatia hiyo simu juu time alisema inasnatchiwa, nikasema maybe yeah, nini,
Anajua ulikuwa unafikiria ni security.
security ya
Alafu ulikuwa wapi wakina Makila wakiinuliwa nje? Ulikuwa wakati huo?
ati wakiinuliwa
Kiger ko kana bebonza?
maro
Okay, maybe ulikuwa umeshaenda. Sasa mbona umpe mtu mwenye umjui?
like nilikuwa nimekueleza
Eh. Ah, kiko amu celebrity.
kipole, aki usiongee hivyo.
Aya, kuna watu walikuwa wamejitolea hapa mpaka wanataka kuchangia simu upate kwanza simu alafu waendelee kufuatilia kesi ya Makila. So far niko na 1500 yako saa hii hapa.
Oh, sawa. So yeah.
Mhm.
Yesterday nilikuwa nimekuambia juzi, nilikuwa nimefuatilia hiyo nini, nakumbuka ile story ya boda.
Mhm. Mhm. Hebu eleza mpaka hapo. Sitaki hao watu waseme nimefake.
Oh. So after ameomba hiyo pesa,
Mhm.
after ameomba hiyo pesa sasa kwa nini
Ah, hebu ngoja kwanza, hebu rudi nyuma kidogo. Aya, wakati wacha alikuwa amekwambia simu imepotea, what action took place there?
So after that alikuwa very reluctant na mimi nilikuwa confused. Like haikuwa imeniingia vizuri, like simu imepoteaje na yako ijaenda. So nilichukua yake na nikakwamilia hiyo simu. Nikakwambia either you give me my phone, I give you yours. So akaniambia hapana,